Mtazamaji bwana, kuna interview katika usiku wa uzinduzi wa A-List. Hiki ni kipindi cha hawa wadada maarufu kabisa nchini Tanzania. Hapa tunamzungumzia Irene Uwoya, Jacqueline Wolper, AUNTY EZEKIEL na Kajala. Sasa katika huu uzinduzi bwana, kumekuwepo na bifu ambalo lilikuwa linaendelea kati ya AUNTY EZEKIEL na Irene Uwoya. Irene Uwoya yeye anajifanya ni queen, malkia, tajiri na vitu vingine kama hivyo. Sasa huko AUNTY EZEKIEL yeye anamchamba kila mara akidai kwamba anafeki maisha. Sasa hata katika interview ambayo amefanya ni kwamba moja kwa moja amefunguka kama ilivyo kwamba anafeki maisha. Sasa basi wadau mbalimbali huko mitandaoni bwana wamejitokeza kuja kulizungumzia hili swala. Kwa nini bwana Irene Uwoya umri wake umeenda, mambo ya kiki ya nini, na imekuwaje mpaka marafiki zake washamzoea kwamba yeye anapenda sana kufeki maisha, kujifanya tajiri, kumbe sio. So Miss Reni, sorry, huyu ni Gift amekuja kulizungumzia hilo swala, nataka hapo msikilize.
Sasa wewe Uwoya, hadi wenzako wanakujua sasa kama we ni muongo, eh? Hadi wenzako wanakujua una pretend, hadi wenzako wanakujua unautaka ukweli usiozaliwa nao. Hivi inakuwaje? Okay, anyway, mbona mimi lakini nikimwangalia Uwoya namuona kweli queen. AUNTY EZEKIEL anasema Uwoya anautaka ukwini lakini ukwini huo hana wa hivyo, yani kama ana pretend anaigiza. Okay, tuendelee na kurudi nyuma. Tuendelee na kurudi nyuma. Nyinyi mlozaliwa Kigogo, msije mkajifananisha na watoto wa Mbezi Beach huku wa Masaki. Mlozaliwa Kazuramimba, msije mkajifananisha huku na watoto walozaliwa Sinza. Hapo hapo tunaenda mbele na kurudi nyuma. Lakini pia wewe Uwoya kuzaliwa huko Ushuani au kukua kwenye familia ya Kishua sio sababu tena wewe ndo basi tena ndo uwe kila kitu wewe nani maigizo. Aya, anti kasema ili ni Uwoya muongo. Kwenye show zao wanatakaga aongee uongo, kama kipindi kile kaolewa na Dogo Janja anakuja kutuambia kwenye show hajaolewa na Dogo Janja. Inahusu. Sisi sote tunajua no, ndoa uliolewa Dogo akazagamua vya kutosha. Kwa hiyo watu waambie ukweli. Kwani kitu gani bwana? Kwani Dogo Janja sio mtu? Si yule mbona ana mkewe na mtoto wake na mambo yalikuwa yanaenda vizuri. Kwa nini unatuongopea utuambie kwamba wewe ukuolewa na Dogo Janja kwa sababu gani? Wewe ukiolewa umeolewa mara 100, sema nimeolewa mara 100. Ulitolewa barua mchumba akakimbia, sema. Sijui ulifanyeje huko, ulipataga mambo gani, sijui ya mapenzi, ulisalitiwa ukachitiwa na mfanyakazi wako au na let's say na mtu yote ambao unajiona wewe labda nani mwenzio umemzidi kila kitu yani hivyo. Kwani wa kweli semeni ukweli. Alafu hiyo show yenu tutaichukia kama mnatuambia uongo. Bora anti umesema kwamba kuna mmoja wenu hapo anaongeongea uongo. Sasa tutaki uongo bwana dada Uwoya. Watu waambie ukweli si tujue. Wewe ukwini weka pembeni, tuambie ukweli sisi tujue. Kama mzaliwa Kazuramimba, kama sijui vitu gani gani hivyo. Majirani zangu mie. Mmeona katoto ka Kichina hako na kingine yako hapo. Alafu siku hizi sinaga hata mudi ya kuchamba tu, mnanilazimisha tu. Nimejichokea zangu.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Irene Uwoya bwana, kwa mujibu wa wadau wanasema kwamba ni mtu ambaye anapenda sana kufeki maisha. Bwana, habari ambayo ina trend sasa hivi huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na hiki kipindi ambacho kinakwenda kwa jina la A-List. Bwana wanakuambia kwamba ulisikia umbea, sasa jua ukweli. Bwana, hii ni kipindi maalum kabisa ambacho bwana kitaanza mnamo tarehe 17 mwezi wa saba, yani tarehe 17 Julai kuanzia masaa ya saa 2 usiku, chaneli namba 160 katika kizimbuzi cha DSTV. Naona bwana, sasa bwana, hiki ni kipindi ambacho ni kipya kabisa ambapo bwana wameweka hapa bayana kwamba kuanzia Julai 17 habari zote za maisha yao, yani drama za hapa na pale, heka heka zao na mambo mengine kibao kuwahusu zitaonyeshwa kwenye kipindi cha NMB kwenye kipindi cha NMB A-List kuanzia saa 2 usiku ndani ya Maisha Magic Bongo chaneli namba 160 huko DSTV. Bwana, hiki ni kipindi kipya kabisa, itakuwa kama vile reality show, lakini pia vile vile at the same time itakuwa ni kama vile podcast, yani utakuwa unachanganya hawa wadada kwenye hicho kipindi kuhusiana na maisha yao kwa ujumla, yani ni reality kuhusiana na maisha yao kwa ujumla. Kwa watu ambao wanataka kufuatilia kiundani zaidi jinsi wanavyoishi, basi utafahamu kupitia kipindi hicho cha A-List. Bwana, hapa unakutana na Irene Uwoya, AUNTY EZEKIEL, Kajala Masanja na Jacqueline Wolper.
Hiyo ndo A-list yenyewe bwana. Hao bwana ndo wadada ambao ni maarufu kabisa nchini Tanzania. Ukimzungumzia Irene Uwoya, Jacqueline Wolper, Kajala na AUNTY EZEKIEL, hakuna mtu ambaye hamjui, labda watoto wa 2000. Hata watoto wa 2000 wenyewe wanawajua hawa ni nani. Hapa bwana aliyekosekana ni Elizabeth Michael, Lulu, Wema Sepetu na wadada wengine wachache, lakini ukizungumzia ile A-list hawa hapa ni maarufu zaidi. Isipokuwa Wema tu hayupo, na tunafahamu kwamba kwa nini Wema hayupo ni kutokana na kwamba Wema sasa hivi ni mzazi analea. Kwa hiyo heka heka za makamera bwana kidogo sasa hivi madrama drama amejiepusha nayo kwa sababu yuko na swala zima la kulea. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Hili ni dili nono kama unavyojua bwana, DStv wanalipa vizuri, so obviously bwana mambo yatakuwa ni moto kweli kweli kwa upande wao. Kibunda watakuwa wamekikata bwana. Hii ndo A-list show ambayo imezinduliwa pale Serena Hotel jijini Dar es Salaam usiku wa kuamkia leo. So ukipita katika peji zote za hawa warembo bwana, ukipita kwa Wolper, ukipita kwa Kajala, ukipita kwa Irene Uwoya pamoja na AUNTY EZEKIEL, basi kote huko ukipita lazima utakutana na posti zinazozungumzia swala zima la hii show yao ya A-list. Kwa hiyo hapa bwana, latest post kutoka kwake Kajala na wadada wenzie hawa wameandika kwamba bwana, kwa kipekee sana tunawashukuru wadau wote walioshughulikia, waliotushika mkono na kujitokeza jana kwenye uzinduzi wetu. Nyinyi ni watu wa thamani sana kwetu. Matajiri wetu Maisha Magic Bongo, tunashukuru sana na media zote mlizotushika mkono, tunawapenda sana. Sasa kaa tayari kwa ajili yetu. Kwa hiyo hii ni moja kwa moja wametoa taarifa kwamba wanakuja sasa spidi kweli kweli na kipindi hicho cha A-list. Kwa hiyo sasa wadau wakae mkao wa kula, madongo yanaanza kuporomoshwa. Hii sio mara ya kwanza kuwaona wadada hawa wakija na reality TV shows, maana hata huyu Wolper alifanyaga kitambo sana kipindi kile Clouds alifanyaga ile reality TV show yake, lakini pia vile vile ukimwangalia hapa mdada mwingine kama vile huyu Kajala ameshafanya reality TV shows nyingi tu, kama unakumbuka vizuri ile Behind the Gram ambayo ilikuwa inamzungumzia Kajala, mahusiano yake na Harmonize, Paula na watu wengine, ambao pia ilifanya vizuri, yani ilipokelewa vizuri sana na Zamaradi ndo aliitoa ile. Sasa this time around bwana wameingia kwenye mainstream bwana kupitia A-list na DStv. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa moto. Nataka nikusomee baadhi ya comment hapa ambazo zimejitokeza kuhusiana na kipindi hicho. Kuna mtu hapa anaitwa Lightness anasema kwamba bwana, ila Wolper unaswaga sana za mbele mchaga huyu. Wolper bwana wanamwambia hapa kutokana na hizi picha ambazo wamepiga kwa ajili ya hiki kipindi, wadau wanakuambia kwamba Wolper yuko na swaga za mbele kabisa. Kuna mdau mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, mnatosha, msiongeze mtu atawavuruga. Umeona bwana eh? Wanakuambia kwamba wadau wanasema kwamba hao wadada wanne tu wanatosha, wasije wakaongeza mtu mwingine baadaye atawavuruga, mambo yatakuwa hayaeleweki.